Kwingineko, mfanyabiashara na mwanasiasa Nahashon Aoko ameachiliwa kwa dhamana ya kima cha shilingi 300,000 na kuagizwa kutoa watu wawili wa mawasiliano na mahakama ya JKIA chini ya hakimu Irene Gichobi. Hii ni baada ya kukataa ombi la polisi la kutaka siku nyingine 7 za kuendelea kumzuilia huku akiendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya kinyama ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were yaliyotokea tarehe 30 mwezi uliopita katika barabara mzunguko ya Makafani ya City hapa Nairobi. Aroko amezuiwa kufika katika kaunti ya Homa-Bay huku akiagizwa kupiga ripoti kwa idara ya DCI kila baada ya siku 2. Aroko pia aliamrishwa kutowasiliana na familia ya mwenda zake mbunge Were au hata kuongea na washukiwa 11 wanaohusishwa na mauaji hayo.
You can't. You will stay in Nairobi here because the investigators also need you here. Remember, you are also assisting in investigations.
Thank you, Your Honor.
Your family, I think you told me I take you near your wife so that your wife can bring you drugs. So I believe your wife is here. If you have your family, your wife and children, that's enough for now.
Most obliged.
Yes, for now, please don't go to Homa-Bay. Yes, it's better for all of us. Remember, the prosecutor is also saying that your safety is of, because I'm also looking at your safety also. Yes, we don't want you to go to Homa-Bay and yes, people are still grieving, people are still mourning. Yes, whether you did or not, you did it or not, the investigators will tell us. But how are people seeing you now that you have been implicated? The respondent to furnish the investigators with any piece of evidence or witness that can assist in unearthing the truth behind the shooting and the killing of the Kasipul MP.
Kwingineko, wanafunzi